Unaposoma Qur'ani tukufu inaelezea maisha ya kimada ya mwanadamu, na maisha ya kimada ya mwanadamu yako nje ya khiari na matakwa ya mwanadamu, lakini ukamilifu wa nafsi ya mwanadamu upo katika mikono yake na katika irada yake na katika khiari yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa maisha ya kimada ya mwanadamu katika Qur'ani tukufu aliposema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin fakhalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Baba anapokutana na mama, anachokifanya yeye ni kuweka manii katika tumbo la mama. Lakini manii yanageuka vipi kuwa damu? Kutoka katika damu kuwa pande la nyama, kutoka katika pande la nyama kuwa mifupa, kisha mifupa kuvishwa nyama, kisha Mwenyezi Mungu anakufanya ni kiumbe chengine kabisa. Tahawul, mabadiliko haya ya mwanadamu yapo nje ya uwezo wake na matakwa yake. Sio yeye anayeyafanya manii kuwa damu, wala damu kuwa nyama, wala nyama kuwa mifupa, wala kuvishwa mifupa nyama. Sio yeye, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anafanya mambo yale. Kwa hivyo maisha ya kimada ya mwanadamu hayako katika mikono yake, yapo nje ya uwezo wa mikono yake. Maisha ya kimada ni maisha gani? Mwanadamu kama tunavyofahamu ameumbwa na pande mbili. Ana upande wa kimada unaoonekana na ana upande wa kiroho. Upande wa kimada ni kichwa ulichokuwa nacho, mikono ili uliyokuwa nayo na miguu uliyokuwa nayo. Madhahiri yako ya nje ndiyo upande wa nje ya mwanadamu. Lakini vile vile mwanadamu kama alivyokuwa na dhahir, vile vile ana batin, ana ndani yake. Bali mwanadamu halisi ni ndani kwake kuliko nje kwake. Ndo maana Adamu alayhi salam alipoumbwa, aliumbwa kama mada au skeleton. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Mungu alimuumba ni skeleton, kisha akampulizia roho yake. Asli, msingi, mwanadamu halisi ni roho wala si mwili. Na mwili wala hauna maana sana kama hautokuwa ni chombo kisafi cha kuifanya roho ikamilike ndani yake. Kwa hivyo tuna changamoto ya kutengeneza mili yetu kama chombo cha nafsi iliyowekwa ndani ikamilike. Leo hii kuna vijana wanafanya mazoezi, ni kitu kizuri, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifanya mazoezi, na ametuhusia katika maneno yake kwamba tuwafundishe watoto wetu mambo yafuatayo: kuwafundisha kutumia silaha. Taban, silaha zilizokuwepo kipindi kile ni upinde na mishale, lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesisitiza tuwafundishe watoto wetu, alimu auladakum sibaha, wafundisheni watoto wenu kuogelea. Tunaelezwa kwamba katika mazoezi muhimu na mazuri ni kuogelea, kwa sababu kila kiungo katika mwili kinafanya kazi. Upande wa kimada wa mwanadamu, mwili wake unaweza ukakamilika kufanya mazoezi. Kwa hivyo viungo vitapata nguvu kwa mtu kubeba chuma mathalan, kufanya push up, kukimbia, viungo vile vinajengeka na kupata nguvu. Vyovyote itakavyokuwa nguvu ya mwanadamu aliyoivuna na kupata katika viungo vyake kupitia mazoezi anayoyafanya, Nguvu ile itakuwa ni mahdud, itakuwa ina mipaka fulani. Leo hii ukimchukua mtu mwenye mwili mzuri wa mazoezi uliopangika, jismun kamil, mwenye nguvu, lakini nguvu zake haziwezi kubeba gari. Penginepo anaweza kusukuma gari lakini hawezi kubeba gari. Kwa hivyo mwili upande wa kimada wa mwanadamu unapata nguvu kupitia mazoezi anayoyafanya, kama ambavyo mwili wa mwanadamu unapata nguvu kupitia mazoezi anayoyafanya, akavuna nguvu nzuri, akawa na mwili mzuri. Vile vile alkhasaisu nafsiya, sifa za kinafsi na mambo ya kinafsi yanahitajia kufanyiwa mazoezi. Lakini sifa za kinafsi au zile zinazoitwa alfadailu lkhuluqiya, tabia nzuri za kinafsi, zinapofanyiwa mazoezi na zikalelewa, zikaweza kuwa ni sehemu katika maisha ya mwanadamu, zitamfanya mwanadamu aweze kupanda juu na roho yake kuweza kupaa mpaka kufika katika rihabillahi taala, kufika katika saha na uwanja mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukamilifu wa kimada upo nje ya uwezo wa mwanadamu. Leo hii wengi wetu tunatamani kubaki kuwa ni vijana. Unapendeza, unavutia, lakini huna uwezo wa kuubakisha ujana wako. Wanatamani kubaki kuwa watoto, lakini hawana uwezo wa kuubakisha utoto wao. Kwa hivyo utabadilika taratibu mpaka kuwa mzee, ukawa na shaib, ukawa na mvi, mwishoni ukafariki dunia. Kwa hivyo ukuaji wa kimada haupo katika mikono yetu, lakini ukuaji wa kinafsi upo katika mikono yetu. Ukamilifu wa kweli kweli wa nafsi ya mwanadamu upo katika yeye kujiepusha na al-ahwa an-nafsiyya wal-ladhaidhul jismiyya. Kinachotufanya sisi tubaki kuwa chini, tusipande ngazi za ukamilifu za kiroho, ni sisi kuendekeza mambo ya kimwilimwili. Unaposoma fiqhi tunaofundishwa na mashekhi zetu katika usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba unapokula chakula kwanza nawa mikono, sema bismillahir rahmanir rahim. Kula chakula cha kati na kati, kisiwe cha moto sana kwa sababu hakina baraka. Kula sehemu inayokuelekea, usipulize chakula. Anza kwa chumvi, kula kwa kiasi kidogo, usishibe sana. Na kiwango cha kufahamu kwamba umeshiba na inatakiwa usiendelee kula ni kubakia sehemu na nafasi ya matonge 40. Ni usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na katika sababu zinazotufanya sisi tufe sana, ndugu zanguni, ni kula sana. Unapokula sana ukapitisha kiwango, kwa maana ya kwamba haukuacha nafasi ya hewa, haukuacha nafasi ya maji ya kunywa, ndiyo pale tunapokumbwa na magonjwa tofauti tofauti, na makubwa katika magonjwa hayo ni kisukari, na udhu billahi min dhalik. Kwa nini? Hatujajikontrol katika kula yetu, tule kwa kiwango maalum. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha vile vile hata namna ya kula, kwamba unapokula chakula dasiman chenye mafuta usinywe maji moja kwa moja baada yake, subiri muda upite kisha ndo unywe maji. Lakini vile vile unapokula matunda, matunda yote yanayoweza kuliwa bila kumenywa yaliyo bila kumenywa. Kwa hivyo unapokula alkhiyar, unapokula tango usilimenye, unapokula embe usimenye, Unapokula, bali zaidi ya hapo, leo hii tunasisitizwa kwamba hata tunapokula chungwa tusitoe ganda lake la juu, na ni vizuri wale wenye kutengeneza juisi majumbani, na ni nzuri zaidi kuliko ya madukani, wajaribu wanapotengeneza juisi ya chungwa waeke chungwa kama lilivyo baada ya kuliosha peke yake. Kuna faida nyingi tunazipata kupitia maganda. Ni nidhamu ya chakula. Mtume anatuelekeza ili viwiliwili vyetu viwe vizuri, salama salmini. Kwa nini? Al-aqlu salimu fil jismi salimi, akili nzuri siku zote inatakiwa iwepo katika mwili mzuri. Upande wa kimada haupo katika mikono yetu, lakini katika kukamilika kinafsi na kiroho, maana yake ni sisi kujiepusha na vile vyote vya kimwili, ni sisi kujiondoa katika vile vyote vya kimwili, ni sisi kupunguza vile vyote vya kimwili, kwa sababu mwili wa mwanadamu unapoendekezwa unakuwa ni habsu ruhi, unakuwa ni sijnu ruhi, unakuwa ni mahabusu au jela la roho. Ndugu zanguni, tunapotizama masala ya roho ni masala makubwa mno, na ndo maana mwanadamu anapofariki dunia na kufa, maana yake ni roho kutoka katika nafsi, katika mwili. Inakwenda wapi na ilikuwa wapi? Katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba roho hizi ziliumbwa miaka mingi kabla ya viwiliwili, kisha baadaye vikaumbwa viwiliwili, roho zikachukuliwa zikaingizwa ndani ya viwiliwili. Kuna kufa, kutengana kwa kiwiliwili na roho. Kiwiliwili kinakufa, kinaoza, na lazima kioze, bali baada ya kufa tutaanza kuoza. Kwa nini? Kwa sababu madhambi tunayoyafanya ni mengi, tunasengenya sana, sisi ni waongo, sisi tunakula nyama za watu. Na katika mafundisho ya ilmu al-akhlaqi kwamba mtu ambaye atalazimikiana na josho la Ijumaa, mtu ambaye ataachana na kusengenya na wala hatoiruhusu nafsi yake kusikiliza kusengenywa, mtu kuna uwezekano mkubwa mwili ule ukahifadhika mpaka siku ya Kiyama. Leo hii kuna ushahidi mwingi, baadhi ya nchi zilitaka kupitisha barabara katika maeneo ya makaburi, zikaomba idhni. Ziliporuhusiwa serikali zile na watu wa ndugu zao wale, kuna baadhi za maiti zimekutikana kama vile zimezikwa siku ile baada ya kupita miaka 20, 25. Mmoja wa vijana ambaye maiti yake ilikutikana ni kama vile amelala leo, alifatwa mama yake mzazi na kuulizwa ni kitu gani anachokifanya. Akasema alikuwa anafanya mambo mawili matatu. Jambo kubwa alikuwa analifanya, hakuwa hanapitwa na josho la Ijumaa. Hivi tunafahamu kwamba usipooga Ijumaa kuna kulipa qadhaa josho la Ijumaa. Kwa nini? Na hakuwa kijana huyu akisengenya wala akiruhusu nafsi yake kusikiliza watu wakisengenywa, ikawa ni sababu ya kiwiliwili kuhifadhika. Tutakapojiondoa katika masala ya kimwili, kwa maana ya kwamba tutakula kwa kiwango kidogo cha kawaida, kwa sababu miili yetu inatofautiana. Kiwango ninachokula mimi si unachokula wewe. Kuna watu wakubwa na viwiliwili vikubwa, kila mtu ale kwa kiwango chake. Tutakapojiepusha na kuwa mbali na yale ya kimwili, kula kwa kiwango cha kawaida, hususan usiku tule kwa kiwango kidogo, bali tunasisitizwa kwamba tukiweza kula matunda tukalala ni bora zaidi, ili tumbo lisiwe limejaa, upate fursa ya kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu kusimama usiku kuswali. Wengi wetu sisi hatuswali salatul laili. Kwa nini? Kwa sababu unakula dona kubwa na maharage. Utakapolala mwili utachoka, na kwa kuwa mwili ni chombo ambacho ndani yake ni roho, ili ikamilike, mwili ukiwa mvivu roho haiwezi kupata nguvu, kwa hiyo utalala mpaka asubuhi. Tutakapojiepusha na masala ya kimwili, masala ya jimaa ni masala ya kawaida, bali ni masala yasisitizwa na Uislamu.
Na katika mambo matatu yasiyoachwa ni aljimaa, kutembea kusiachwe, ili mtu anapotaka kutembea aweze kutembea. Lakini vile vile watu wasiache kula, ili unapotaka kula uweze kula. Lakini vile vile masala ya jimaa yasiachwe, kwa sababu utakapotaka kufanya jimaa uweze kufanya jimaa. Na ni upande maalumu, na Mtume namna alivyofafanua hakuna mfano wake isipokuwa almaqamu la yasma. Tunatakiwa sisi tujiondoe katika masala mazima ya kimwili ili tuifanye roho yetu kuwa huru na iweze kutembea na kupanda zile ngazi za ukamilifu na hatimaye kufika katika saha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuwazana baina alhayati almaddiya walijtimaiya, tunatakiwa tufanye uwiano baina ya masala na mambo ya kimada na mambo ya kiroho. Kwa hakika Uislamu umetuwekea ratiba na barnamij muhimu ya kufatwa katika maisha yetu, barnamij na ratiba ambayo itafanya upande wetu wa kimaana na upande wetu wa kiroho kuwa una nguvu kuliko upande wa kimada. Ni zipi hizo barnamij? Vipi tutafanya ili tuweze kuwa ni wanadamu wa kweli kweli? Insha Allahu Taala, tukipata fursa na uhai kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuelezea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na utukufu wa Muhammad azikubali funga zetu, lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu afanye riziki zetu kuwa ni nyepesi. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku nzito ya kutoka roho zetu ya Rabbi, kwa baraka na jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, uzitoe roho zetu katika hali ya utaratibu kabisa, kama yule anainusa manukato akasinzia kwa uzuri wa manukato yale. Ya Rabbi, ndugu zetu wametangulia njia ya haki, baba zetu, mama zetu, ya Rabbi, kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunakuomba uingize furaha katika makaburi yao, na wale wote waliokuwa magonjwa, ya Rabbi, kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Muhammad, ya Rabbi, tunaomba uondolee magonjwa yao.